Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Seif Riyami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia huko makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali iko kwenye mchakato wa kuchora ramani mpya ili kuendana na mabadiliko yaliyopo, ambapo mara ya mwisho ramani ya Tanzania ilichorwa mnamo mwaka 1978. Kwa undani wa taarifa hiyo, huyu hapa Rajab Shaban Matuga.
Rais Dr. Samia amesema hayo wakati wa uzinduzi wa sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023 uliofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete JKCC jijini Dodoma. Rais Dr. Samia amesema kwa sasa serikali inatekeleza mradi wa mfumo wa miundombinu ya kitaifa ya taarifa za kijiografia ambao ukimalizika utawezesha kuchorwa kwa ramani mpya ya Tanzania.
Ramani ya mwisho ilifanywa mwaka 1978 ambako kwa kiasi kikubwa kuna mabadiliko makubwa sana. Hata ukichukua majiji tu, jiji la Dar es Salaam 78 na leo ni mambo tofauti. Kwa tunakwenda kurusha ndege, droni na mambo yote, kuisoma nchi yetu yote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuchora ramani mpya. Mfumo huu utakuwa na faida kubwa mbili. Kwanza, utatuwezesha kutengeneza mipango yetu kidigitali, ikiwemo mipango ya matumizi ya ardhi na miradi ya kisekta. Lakini pili, itaondoa migongano katika mipango ya matumizi ya ardhi kwa kuziwezesha taasisi za umma kupanga kwa pamoja.
Aidha, Rais Dr. Samia amehakikishia uwepo wa misingi iliyowekwa kwenye sera ya ardhi ya mwaka 1995 ya kwamba ardhi ni mali ya umma na rais ndiyo mdhamini kwa niaba ya wananchi wote.
Haki ya kumiliki ardhi na kutumia ardhi iliyopatikana ama kwa kumilikishwa au serikali au kimila itaendelea kuwa ndio mifumo pekee ya kumiliki ardhi. Na ninaposema kimila, kama alivyosema waziri, ile mila potofu tumeiondosha. Mila ya kwamba mwanamke hawezi kumiliki ardhi haipo. Kamishna wa ardhi ataendelea kuwa na mamlaka ya kipekee ya utawala wa ardhi nchini. Lakini pia ardhi ya umma itaendelea kuwa katika aina tatu, yani ardhi ya hifadhi, ardhi ya kijiji na ardhi ya jumla.
Katika hatua nyingine, amesema pamoja na kutoguswa kwa misingi ya sera hiyo, ametaja sababu za ulazima wa sera hiyo kufanyiwa maboresho ili kuendana na uhalisia wa sasa.
Tunakwenda kuyajumuisha na kuyapa misingi au msingi wa kisera masuala muhimu ambayo hayakuwa yamezingatiwa kwenye sera iliyopita. Wakati tukiendelea na utekelezaji wa sera 1995, tulikuwa na baadhi ya shughuli muhimu ambazo serikali ililazimika kuzifanya bila kuwa na msingi wa sera. Moja ya shughuli hizo ni zoezi la uimarishaji wa mipaka ya kimataifa ya Tanzania na nchi jirani katika kurahisisha utambuzi wa alama za mipaka. Tumekuwa tukifanya kazi hii lakini bila kuwa na mwongozo wa sera. Sasa tumeamua kuweka kwenye sera ili tupe nguvu katika utendaji wake, lakini pia nguvu ya kutunga sheria au kurekebisha sheria za mipaka yetu.
Tukielekea Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehakikishia taasisi za fedha na kampuni mbalimbali zinazohitaji kuwekeza katika hati fungani ya Zanzibar Sukuk kuwa hati fungani hiyo ni salama na sahihi kwa wawekezaji. Saadi Suleiman anatuarifu zaidi.
Akizungumza na watendaji wa taasisi za fedha na kampuni mbalimbali waliofika Ikulu kuonana naye, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amezishauri taasisi hizo kuwekeza katika hati fungani ya Zanzibar Sukuk kwa maendeleo ya nchi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa kwa mara ya kwanza katika nchi yetu kufanyika kwa kupitia serikalini bond ambayo ni sharia compliant, na tungependa sana tuwasihi wenzetu mtuunge mkono katika ku invest kwenye hii bond. Na wakati tunafanya hesabu za yield ya hii bond, tuliona ukilinganisha na wenzetu bondi zao tulikwenda above ya kwao by then, maana wao 7 years walikuwa around 9%, sisi tulikwenda 10.5 makusudi ili tuweze kuattract watu kuweka fedha zao.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuwa na fedha za uhakika za kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Zanzibar Sukuk imeweka kiwango cha asilimia 10.5 cha faida kwa anayewekeza, ambapo tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2025 ndio tarehe ya mwisho ya kuwekeza katika Zanzibar Sukuk.
Islamic banks hizi zote lazima wawekeze kwenye sharia compliant investments. Sasa kwetu hapa mara nyingine inakuwa kuna shida ya kuzipata. Hii sisi tumekuja na solution katika hilo kwa rate ambayo ni nzuri kabisa ukilinganisha na market rate at the moment. Kwa hiyo tunawaomba sana mtusaidie kuwekeza huko. Kampuni binafsi ambazo zingependa kuparticipate kwenye sharia compliant investments, hii ya kwetu ina offer that opportunity. Na kwa kweli tumejipanga vizuri sana katika kulipa huko, hakuna shaka kabisa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenye masuala ya ulipaji, kwa sababu tumejipanga vizuri, we know kwamba hakutokuwa na shida yoyote upande huo. Kwa hivyo ni waombe kwa wale ambao wameshawekeza waangalie uwezekano wa kuongeza, na wale ambao hawajawekeza basi ni waombe kwamba wafikirie kuwekeza, na deadline yetu ni tarehe 11 April.
Tukirejea hapa jijini Mwanza, kamati ya Umoja wa Waislamu Semba wanaoishi kata la Nima, halmashauri ya Nyamagana mkoani Mwanza, wamewaomba waumini wa dini ya Kiislamu nchini kuungana nao katika kufanikisha ujenzi wa msikiti pamoja na kituo cha kufundisha dini ya Kiislamu, hatua itakayosaidia kuhuisha Uislamu katika maeneo yao. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 9 2024, Mahaasin TV iliripoti habari ya uhitaji wa ununuzi wa kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa msikiti katika maeneo ya Lwanima, halmashauri ya Nyamagana. Habari hiyo ikaleta faraja kwa wakazi hao baada ya kupatikana mdhamini wa kununua kiwanja hicho mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 2024, na kisha harakati za ujenzi wa msikiti ukaanza. Kupitia Mahaasin TV, umoja huo umetoa wito kwa mara nyingine tena kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuwaunga mkono ili kuweza kuendeleza ujenzi wa msikiti huo.
Lillahi alhamdu, mpaka sasa hivi Tumeshalipia eneo na tumeshaanza harakati, tuko kwenye hatua ya kujenga msingi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa mara nyingine tena kuomba sadaka zenu ili tuweze kuendeleza harakati hii.
Tunakuombeni ndugu Muislamu ili uweze kuingia katika kinyang'anyiro cha wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuwa anawaita au watakuwa katika upande wa wale ambao wamefanya mema. Kwa hiyo tunakuombeni inshallah uweze kutushika mkono.
Ili kuunga mkono, unaweza kuwasiliana na uongozi kupitia namba 0689415876 au kutuma mchango wako kupitia CRDB Benki akaunti namba 0150707629800, jina Umoja wa Waislamu Semba. Aidha, unaweza ukanunua vitu hivi vinavyohitajika na kuvikabidhi kwa uongozi.
Msingi umeenda lakini haujatimia, umepelea mawe kama trip 10. Lakini vile vile unahitaji mchanga trip 20 ili kujenga nyumba yote ya ibada hii. Lakini vile vile tunahitaji tofali 6,500. Lakini vile vile tunahitaji nondo pisi 95 ambazo ni milimita 12. Lakini vile vile tuna uhitaji wa bati pisi 170. Lakini vile vile tuna uhitaji wa mbao, simenti mifuko 250. Lakini vile vile tuna uhitaji wa gharama za mafundi.
Tukielekea mkoani Manyara, Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA wilayani Kiteto mkoani Manyara imeingilia kati mgogoro baina ya Waislamu wa kijiji cha Okeshobo kata ya Makame na serikali ya kijiji hicho wanaodai kunyimwa maeneo ya kufanyia ibada ikiwemo sala na mazishi. Saadi Suleiman anatuarifu zaidi.
Waislamu wa kijiji cha Orkishobor wameeleza kupitia changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa maamrisho ya dini yao kwa madai kuwa ni wavamizi katika eneo hilo. Katika kutafutia ufumbuzi sakata hilo, Sheikh wa wilaya ya Kiteto Omari Fumito akiwa na viongozi wa BAKWATA wilaya wanafika kijijini hapo kukutana na viongozi wa kijiji kujua sababu Waislamu kunyanyasika, kubwa zaidi ikionekana ni ubaguzi wa kidini.
Tunachowaomba ndugu zetu, uweni na subira. Uweni na subira kwa sababu hili jambo tumeshalibeba, lakini Mheshimiwa DC analo, mtendaji wa kata analo, afisa tarafa analo. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia, kuvumiliana. Tuendelee kuwa na subira. Inna Allaha ma'as-sabirin. Lakini kikubwa ambacho tunachotaka kuwashukuru ni kile cha kutafuta eneo la kufanyia ibada. Wakati mnaendelea kusubiria eneo, mnaswalia wapi? Lakini pia nishukuru amani inatawala. Nafikiri huko nyuma mlituambia ukiswali unapigwa mgongoni, unaambiwa unanusa ardhi. Hivi kuna aliyopigwa tena? Hakuna, kwa sababu serikali yetu kazi yake kubwa ni kulinda nini? Amani. Kwa hiyo haikutokea, na hili swala la eneo litapatikana tu kwa uwezo wa Mungu.
Afisa mtendaji wa kata ya Makame Ibrahimu Mdugi amekiri uwepo wa hali hiyo, huku akiwataka Waislamu kuandika barua ili kupatiwa maeneo ambayo watakuwa nayo huru kutekeleza mambo yao ikiwemo ujenzi wa msikiti na makaburi.
Hapa kuna nini? Nikamwambia mwalimu, sema samahani. Aliposema samahani akasema kwanza mwalimu, mimi rafiki yangu niko naye muda mrefu, sina tatizo naye, tutayatengeneza. Kumbe hili jengo nalo lilikuwa limeweka sumu nyingine ya sisi kuchelewa kupata nini? Kupata eneo. Lakini nihakikishie tu kwamba kwa maelezo yale pale na huu utangulizi ambao umetolewa hapa, mimi nitajitahidi sana kufuatilia hasa eneo la msikiti tayari limeshazungumzwa, la makaburi pale halijafikia. Sasa kwa sababu liko kwenye barua yetu mwalimu ameliweka, kwa hiyo eneo atakalotengea tuwaombe, eneo atakalotenga kwa ajili ya ujenzi wa msikiti basi watuunganishe na eneo la nini? La makaburi. Hilo mtazungumza na mwenyekiti baadaye, lakini na imani tunakokwenda tunaweza tukapata.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi hao wa dini ya Kiislamu wakiongea na Waislamu wa maeneo hayo wamewataka kuendelea kuwa na subra katika kipindi hiki ambacho tatizo hilo linakwenda kushughulikiwa na mamlaka husika.
Msife moyo. Haya yalimkuta hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa rahisi rahisi kwamba yeye mtume sallallahu alaihi wasallam kuisimamia dini mpaka leo hii sisi sote tumekuwa Waislamu.
Mtume amepata misukosuko. Nafikiri visa vingi mnavijua kwamba mpaka Mtume kang'olewa meno. Hakutakiwa Mtume kufanya ibada, lakini nyinyi pia mnakumbana na mazingira hayo hayo, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kheri itapatikana, kwa sababu Mungu ameahidi kwamba hii dini ni ya kwake na atainusuru yeye mwenyewe.
Moja, eneo la makaburi. Hiyo sio lazima watu waombe, sio lazima taasisi iombe. Hili swala lipo kwenye nani ya serikali. Lakini la pili, maeneo ya taasisi, taasisi ya Kiislamu eneo lao na taasisi ya Kikristo eneo lao. Haya ni mambo ambayo sio lazima Wakristo wala Waislamu watoe maombi. Haya yapo na tulikuuliza, ulikiri kwamba tayari yapo kwenye mfumo na ulishawaelekeza. Kama ulishawaelekeza, wakumbushe tena, ikiwezekana kwenye vijiji vyote fuatilia yale maeneo na uyaone na yapimwe, wakabidhiwe Waislamu. Waislamu eneo lenu hilo, Wakristo eneo lenu hilo, maeneo ya makaburi ni haya, Waislamu la kwenu hilo hapo, Wakristo la kwenu.
Mbali na changamoto hizo, Waislamu maeneo hayo wameanza jitihada mbalimbali za ujenzi wa msikiti na madrasa, ikiwemo kufitua matofali na kuomba kusaidiwa kupata eneo kubwa zaidi ili kuzidi kuhuisha Uislamu katika kijiji hicho.
Na taasisi ya Dhi Nuraini ya mjini imeomba madaktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kujitolea muda wao kusaidia sadaka matibabu kwa watoto yatima wanaolelewa katika vituo mbalimbali mkoani humo. Ramadhani Yahya ana undani wa taarifa hiyo.
Ombi hilo limetolewa na katibu mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Shamsi Al-Mobsie wakati wa hafla ya iftari iliyoandaliwa na madaktari Waislamu wa hospitali ya rufaa ya Iringa.
Jumuiya isiishie tu katika kualika Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kufuturu nao, ni jambo zuri, lakini isiishie hapo, bali ipanue wigo kidogo katika huduma nyingine. Kwa mfano, hapa Iringa kuna vituo vya yatima vingi ambavyo vinamilikiwa na taasisi ya Kiislamu, viko viwili. Wale ni watoto wenu wako katika vile vituo. Kama mtaweza, kama madaktari na manasi, kuweka ratiba ya kujitolea, kuwa mnawapitia, waangalie afya zao, kuwapa ushauri na saha, kuangalia mnawezaje mkawasaidia, wallahi mtakuwa mmefanya huduma kubwa sana, kwa sababu ni watoto wengi wanaokaa katika vituo na matibabu ni gharama, lakini kwenda kuwapa mafunzo kabla ya watu kuugua ni jambo muhimu zaidi.
Sheikh Shamsi amesema kitendo cha madaktari hao kualika watoto yatima katika iftari sio tu kimeonyesha usahihi wa watu wanaopaswa kualikwa, bali pia kina malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri kwa hatua hiyo kubwa ya kuona kwamba wanao wajibu wa kuweza kushirikiana na ndugu zao Waislamu na kualika watoto mayatima na wanaotoka katika mazingira magumu kujumuika nao katika ibada hii ya iftar. Hili ni jambo kubwa, ni jambo adhimu kama lilivyozungumzwa hapo awali na mashekhe waliotangulia, na ni mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu ya kuweza kufuturishana na kuwafuturisha wale ambao wanastahiki kusema kweli kufuturishwa.
Akijibu maombi hayo, afisa utumishi mkuu wa hospitali hiyo Dr. Hussein Ali Mrisho ameshukuru Dhi Nurain kwa wazo hilo na kuahidi kulifanyia kazi.
Sheikh Shamsi, lile uliloliongea tumelibeba, tutalifanyia kazi, tutaweka utaratibu, lakini pia muendelee kutukumbuka katika dua. Kwa kweli sisi pale hatuponyi wala hatuzuii vifo, ikifika imefika, lakini katika mapambano haya ya kupambania afya za watu tunavyomtanguliza Mwenyezi Mungu, kiukweli ndiyo dawa pekee na silaha pekee.
Awali akizungumza katika hafla hiyo, kaimu mganga mfawidhi mkoa wa Iringa Dr. Huruma Mwasipu amewapongeza wafanyakazi hao kwa tukio hilo na kuwaomba waendelee na moyo huo.
Pongezi hizi ninazitoa kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, kwa sababu mmetazama, mmechunguza, mkaona kwamba ili mioyo yenu ibarikiwe, ili mpate baraka za rohoni na baraka za mwilini, ni vema kutazama makundi mengine ya watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawana kile ambacho ninyi mnacho.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Iringa Dr. Silvia Mamko ameshukuru Dhi Nurain kwa kufanya matendo ya huruma na akakumbushia walivyowahi kujitolea huko Bagamoyo.
Mimi sio mgeni wa Dhi Nurain Foundation, sio mgeni wa JAI kwa sababu tumefanya kazi kwa pamoja. Labda niwaambie tu, mimi nilikuwa mganga mkuu wa wa halmashauri ya Bagamoyo kipindi cha nyuma mwaka 2016. Nakumbuka taasisi ya Dhi Nurain walikuja wakatujengea maternity ward ya kina mama, sehemu ya kujifungulia pamoja na maabara. Sitaka nisahau, ni jengo ambalo lilisaidia ile hospitali ya Bagamoyo na mpaka leo ni kumbukumbu. Nashukuru sana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Ramadhani Yahya wa Mahaasin TV.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Iringa ndio kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali.
Kwa nini usiamke na wewe ukawa ni katika hao watakayemuigiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyafanya yaliyokuwa mema ya kusimama kutekeleza ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Yaqulu ulama, wanawachuoni wetu wanasema liibadatu fiha khairun min ibadati 83 sana, ibada moja atakayekutwa mtu yupo nayo anamwabudu kwa ibada hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hiyo ni bora na ni tukufu mno kuliko yeye kufanya ibada nyingine kwenye masiku ambayo hawezi kutimiza hii miaka, kwa sababu ni miaka 83, miezi 1000 ukihesabu kwa utaratibu mzuri unapata haya ambayo wanawachuoni wanayataja ya kwamba ni sawa na ibada zilizofanywa ndani ya miaka 83. Imefichwa saa hiyo, haijaashiriwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo imefichwa siku na saa ya kupatikana Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza tu kwenye maneno yake kwamba itafuteni kwenye na witri, kwenye na kumi hili la mwisho.
Ndugu zangu, ni jambo la kusikitisha. Minal masaib, miongoni mwa majanga lilmuslimin, kwa Waislamu wenyewe, masiku haya kukata misikitini. Kumekuwa na kama kirusi fulani hivi kwa Waislamu kukimbia misikiti baada ya kumi la kwanza, kana kwamba Ramadhani imezoeleka, kana kwamba tayari shabaha yao ishapatikana, washaingia msikitini, imetosha. Umemwomba Allah akuwafikishe na Ramadhani, Ramadhani imekuwafikisha nayo. Wengine umewabeba kabla hiyo Ramadhani, ukaenda kuwastiri katika makazi yao. Tunao ndugu zetu tumewabeba, tumewaosha, tumewasalia, tukaenda kuwastiri. Walitaraji na wao hiyo neema ya kudirikiwa na Ramadhani, lakini hawapo. Sio hao tu, hata wale waliodirikiwa mwanzo wa Ramadhani wengine washafariki. Haijatosha kuwa ni sehemu ya ibra kuwa hii fursa nitumie vizuri. Haijatosha kuwa ni sehemu ya kukumbuka kuwa hii neema hii nimemlilia sana Allah, nimemlilia sana Allah aniwafikishe nayo. Unakimbia kweli, tunakimbia. Waislamu tusifanye hivyo, tusifanye hivyo.
Mtu bora sana katika watu ni yule ambaye umri wake ukiwa bado umerefushwa, matendo yake yanakuwa ni mazuri. Na akasema wa sharru nnasi man twala umruhu wa saa amalu, na mtu shari sana katika watu ni yule ambaye umri wake bado umerefushwa, yuko hai na matendo yake yakawa ni mabaya. Allah asitujalie katika hawa. Katika hili ndugu zangu, napenda tukumbushane vitu kidogo tuondoke navyo. Cha kwanza, kila mmoja wetu ajitahidi kuwa kioo kwa mwenzie, yaani mwenzako akikuangalia aone mapungufu yake ili ajitengeneze, na tuwe tunasaidiana katika kheri kwa kila nyanja ili tuonyeshe mabadiliko kwa ajili ya Ramadhani. Kingine cha pili, kila tufanyalo na kila tusemalo tuhakiki kwamba tunasema na tunafanya kwa ajili ya Allah.
Na thamani kubwa ya mwezi wa Ramadhan iko ndani ya kumi la mwisho. Ulikuwa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kujitahidi zaidi katika kufanya ibada ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jitihada kubwa ya namna hii iliyokuwa inafanywa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, miongoni mwa hikma na miongoni mwa malengo ni kuudiriki usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao umo kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kukaa itikafu kumi la mwanzo la mwezi Mtukufu wa Ramadhan. Thumma i'takafa al-ashra al-awsat, kisha akakaa itikafu 10 la pili, kisha akawaambia masahaba zake na kuuambia umma kwa ujumla, tambueni kwamba itikafu niliyokaa 10 la kwanza la mwezi wa Ramadhan, lengo langu lilikuwa ni kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Thumma i'takaftu al-ashra al-awsata, lakini vile vile mnajua nilikaa itikafu kwenye 10 la pili kwa lengo hilo hilo, nikaletewa wahyi nikaambiwa innaha fil ashri al-awakhiri, usiku wa cheo unautafuta upo ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pamoja na kuwa usiku wa Lailatul Qadr upo ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kwa hikma zake Allah Azza wa Jal ameuficha ni usiku gani. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anajitahidi ndani ya 10 zima la mwisho, lengo likiwa ni kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya itikaf na kujituma kweli kweli katika usiku kutafuta usiku wa cheo. Kwa nini tulale mwezi ambao Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo, usiku uliobarikiwa. Kupata usiku huu hata masaa mawili usome Qur'an, usimame qiyamul layl, ufanye adhkar, ukithirisha dua. Kama mama yetu Aisha radhiyallahu anha alivyomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa nitajua huu ni usiku wa Lailatul Qadr niseme nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Takuwa tukithirisha hili.
Kama mtu alikuwa anafanya twaa katika makumi mawili ya Ramadhani, 11 lililobakia azidishe hiyo twaa. Kama alikuwa anasoma Qur'ani karatasi moja, basi asome karatasi mbili na zaidi. Kama alikuwa anasoma juzu moja, basi aongeze zio juzu moja nusu au juzu mbili ndani ya hili kumi la mwisho. Kama ilikuwa ni sadaka unatoa kiasi fulani, basi ongeza kiwe zaidi ya hicho ambacho ulichokuwa unakitoa. Kama kuna wema ulikuwa unawafanyia watu, basi zidisha ule wema uliokuwa unaufanya. Kama kuna wema ulikuwa unamfanyia au unawafanyia wazazi wawili, basi zidisha katika wema huo. Kumi hili ni kumi ambalo lililokuwa bora katika makumi ya mwezi wa Ramadhani, na ndio maana likawa na fadhila kubwa, likawa na uzito mkubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alilitofautisha na makumi mengine, akalipa umaalum kundi kumi hili ambao ni kumi la mwisho.
Na hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyokumbushwa na makhatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali, ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilal Seif Riyami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Jeshi la Sudani limerejesha udhibiti wa majengo ya ikulu mjini Khartoum tangu yalipochukuliwa na wanamgambo wa RSF wakati wa siku za mwanzo wa vita karibu miaka miwili iliyopita.
Katika ujumbe kupitia televisheni ya taifa, msemaji wa jeshi hilo Nabili Abdallah amearifu kuwa vikosi vya nchi hiyo vimewasambaratisha wapiganaji wa upande wa RSF pamoja na zana zao za kivita na kukamata shehena kubwa ya silaha. Taarifa zinasema kulitokea mapigano makali kati ya pande hizo mbili kabla ya vikosi vya jeshi la Sudan kupata mafanikio ambayo ndio makubwa zaidi tangu kuzuka kwa vita Aprili 2023. Picha na video kwenye mitandao ya kijamii ambazo hata hivyo hazijathibitishwa na vyanzo huru vya habari zimeonyesha wanajeshi wakiwa ndani ya majengo ya ikulu huku wakipongezana. Eneo la katikati mwa mji mkuu wa Sudan, Khartoum, yaliyo majengo ya ikulu imekuwa kitovu cha mapigano makali kati ya pande hizo hasimu mnamo miezi ya hivi karibuni. Kwingineko, Wapalestina zaidi ya 70 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi makali ya anga ya vikosi vya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo yanatajwa kuwa makali tangu utawala mjini Tel Aviv ulipotangaza kurejea kwa operesheni ya kijeshi kwenye eneo hilo. Takwimu hizo za vifo zimetolewa na maafisa wa afya wa ukanda wa Gaza unaotawala na kundi la wanamgambo Hamas. Matabibu wamesema mashambulizi ya Israel yamezilenga nyumba kadhaa kaskazini na kusini mwa Gaza, hususan kwenye miji ya Khan Yunus, Rafah na Beit Lahia. Haya yanaripotiwa wakati Israeli inasema kwamba vikosi vyake vimeanzisha tena operesheni ya ardhini kwenye maeneo ya kaskazini na kusini mwa Gaza baada ya kuvunjika kwa makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa tangu mwezi Januari. Vilevile imesema inachukua tena udhibiti wa ujio muhimu wa Netzarim unaotenganisha upande wa kusini na kaskazini mwa ukanda huo, hatua ambayo kundi la Hamas imeitaja kuwa ukiukwaji wa kutisha wa mkataba wa kusitisha vita.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah pata majali wake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilal Sefriami nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Ramadhani mubarak. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.